Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammadin sayyidil qail man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni jukumu letu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika wakati wetu huu kutujalia kwa taufiki yake na mapenzi yake makubwa, akatukusanya pahala hapa patukufu katika wakati mtukufu, sehemu ambayo na wakati ambao haridhii kumuona yoyote katika waja wake akishughulishwa na lisilokuwa hili linalotushughulisha sisi hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha na ametuwezesha hilo, na tunatanguliza kumuomba yeye mapema ajalie mkusanyiko wetu huu pahala hapa ni katika ile mikusanyiko itakayotushuhudia na kutuongezea uzito katika mizani zetu za kheri siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, vile vile ni nafasi yetu kumswalia na kumtakia baraka nyingi sana kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, mtume ambaye ndiye aliyotufunza haya, na kamwe pamoja na wingi wa matatizo, changamoto, vikwazo vya hapa vya pale, lakini hakurudi nyuma katika kuhakikisha da'wa na risala aliyotumwa itufikie imetufikia, na alifanya hilo vizuri mpaka karibu na umauti wake. Alisikika Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa hali. Sina shaka, sina wasiwasi, katika muda wa miaka 23 nilioishi nanyi na kazi nilioifanya mbele yenu, na hakika naondoka, lakini taraktukum ala almahajjati albayda, na kuacheni juu ya mafundisho meupe yasiyokuwa na kigagaziko wala chenga, lailuha kanahariha, hayana tofauti ukiyakamata hayo mchana wala usiku wake. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zanguni, baada hayo mawili nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Usikum wa nafsi bitaqwallah. Allah Allah, ndugu zangu, na kuhusieni nyinyi na kadhalika najihusia mimi binafsi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe tunakifanya kuwa ni njia, ni daraja, ni nyenzo, lakini ni msaada wa kutufikisha sisi katika daraja ya uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, niseme tu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah ni Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka 1445 sawa na 2024. Hii ni neema kubwa, hii ni zawadi kweli katika zawadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi tulikuwa nao mwaka jana katika Ijumaa ya mwanzo kama hivi ya Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia kwa mapenzi yake kuwa nao sehemu yetu hii. Ima baadhi yao wamewahitari mbele ya haki, lakini wengine kwa sababu moja au mbili au tatu wamekwazika, hatukuwa nao hapa leo. Tusemeni alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kutukusanya katika hili. Tupo katika mwezi wa Ramadhani na sote sisi ni mashahidi. Ramadhani ni msimu wa kipekee. Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Ramadhani kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi wenye baraka nyingi sana. Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Ramadhani ni msimu wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wazi, ya ayyuhalladhina amanu, tena ametuita kwa daraja zetu za imani, ya ayyuhalladhina amanu. Ameanza kwa ya. Wasomi wa kanuni za lugha ya Kiarabu wanajua mtu akiitwa kwa neno ya, maana yake ni mtu aliyokuwa mbali. Huwezi ukamwita aliyokuwa karibu yako kwa ya. Ya Muhammad, huwezi ukamwita hivyo ilhali unamuona mbele yako hapo. Ya Aliyu, huwezi ukamwita ya Aliyu wakati unamuona mbali, unamuona karibu. Lazima utakayemwita kwa neno ya ni lazima awe yuko mbali, humuoni. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi tuliokuwa karibu kwa neno ya ayyuhalladhina amanu? Maana wataalamu wa lugha na watu wa tafsiri wanasema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya tuko mbali katika kilele cha imani, kwamba kwa daraja yetu ya uumini basi sawa sawa tuko mbali sana daraja yetu, hatufanani na mtu yote sokuwa muumini yuko hapa hapa. Kwa hiyo ametutukuza na akatufanya tuko mbali katika daraja ya imani. Hii ni neema kubwa na huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Ya ayyuhalladhina amanu, ilhali anatuona tuko karibu yake. Enyi mlokuwa juu kabisa ya kilele cha daraja ya imani nyinyi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kaeni mkijua na mkitambua kwamba kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga wale waliopita na waliwahi kuishi duniani kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utujalie katika kundi la wenye kukucha, na ujalie Ramadhani yetu ya mwaka huu ni katika Ramadhani bora kabisa tulizopata kuzifunga na ulizotulazimisha kuzitekeleza. Mwenyezi Mungu ijalie Ramadhani yetu ya mwaka huu ni katika zile Ramadhani zenye kuhitajika na kuonekana, na iongeze uzito katika mizani zetu za mambo ya kheri siku tukikutana na wewe, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake, hawatomnufaisha mtu watoto wake, isipokuwa yule aliyomjia Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye kusalimika nyoyo zake. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie sisi ni katika watu wenye kusalimika nyoyo zao. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Ubada ibn Samit alikuwa anawaelezea Ramadhani ni nini na umuhimu wake na faida zake. Alisikika akisema, atakum Ramadhanu shahru baraka, Ramadhani imekujieni mwezi wenye baraka nyingi sana. Yakshakumullahu fihi, Mwenyezi Mungu atakufinikeni katika mwezi wa Ramadhani. Fayunzilu rahma, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani atawateremshia rehma. Wa yakhuttu alkhataya, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani hii anafuta baada ya kusamehe makosa yenu. Wayastajibu dua, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anayakubali maombi yenu yote mtakayomuomba. Lakini wayubahi bikum malaikatahu, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anawafanya nyinyi ni kigezo na anajifaharisha mbele ya malaika wake kwa kuwaonyesha malaika, waoneni waja wangu namna wanavyojipinda kutafuta fadhila, thawabu na malipo na radhi zangu. Mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi nanyi ambao Mwenyezi Mungu huwafunika, nyie ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshia rahma, nyinyi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta kabisa baada ya kusamehe makosa yenu, enyi ambao Mwenyezi Mungu anakubali maombi yenu, anasema fa'arullaha min anfusikum khaira, basi nanyi msijiache, jitahidini kumwonyesha Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kwa kujipinda kutafuta fadhila na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi, kwa sababu mwenye kustahiki kuadhibiwa na kuingia motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto, ni nani? Man hurima fihi rahmata rabbi, ni yule ambaye kwamba Ramadhani itakuja na atanyimwa na atakosa rehma za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wale ambao tunapata rehma na kheri za Ramadhani. Ni haki yetu basi kuitumia Ramadhani hii kwa namna ya kipekee, maisha yetu yaonekane tuko ndani ya Ramadhani, tujipinde kwa kila aina ya kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tutakapomaliza makumi matatu insha Allahu Ta'ala, tuwe sisi ni katika watu ambao tunaingia katika kundi la utaqau minan nar, kundi la watu wenye kuachwa na moto wa Jahannam. Qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Wa ana abduka ala. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamtakia rehema na baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka itakapotufika yakini, nayo ni mauti yetu, yatukute katika hali ya kutajika kuwa sisi ni katika kundi la wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kama tulivyosema katika hutuba ya mwanzo, tupo katika msimu wa Ramadhani. Sharaful makani bil makini, sharaful makani bil makini.
Walipata kusikika wanachuoni wa zamani wakisema utukufu wa sehemu na utukufu wa zama ni kwa yale yanayofanywa na kupatikana katika zama au sehemu kama ile. Ramadhani yetu itabaki kuwa ni tukufu pale ambapo sisi tutaitukuza. Ramadhani yetu itakuwa ni yenye faida kwetu ni pale tutakapoamua sisi kutafuta faida za Ramadhani. Ni kweli kila sekunde ya Ramadhani ni baraka tupu, kila sekunde ya Ramadhani ni rehma tupu, kila sekunde ya Ramadhani ni fadhila za Allah, lakini lazima na sisi tuhakikishe tunazitafuta. Tujitahidini basi katika Ramadhani yetu ya mwaka huu tuonyeshe kwamba tofauti na Ramadhani iliyopita kwa kuongeza juhudi na bidii katika kuyakimbilia mabora. Wamesema wenye kusema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Maneno hayo amesema Abdallah ibn Umar, mwenye kulingana sawa siku zake mbili katika pato lake, basi huyo amejipunja. Wa man nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun, na yule ambaye kwamba leo yake imepungua ukilinganisha na namna kilichopatikana jana upande wake, huyo amelaanika. Mwenyezi Mungu atukinge na laana kama hiyo. Ninachokusudia, wengi sana tulifunga Ramadhani mwaka jana, lakini tulionekana wavivu, kwa mfano katika upande wa kusoma Qur'an. Mpaka Ramadhani imeisha mtu hajakaa akisoma Qur'an. Na Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa nini wewe ujipindi basi ukafanya msimu wa Ramadhani ukawa nao ni wa kusoma Qur'an? Mimi na hakika mwaka jana ukusoma, basi mwaka huu isome angalau juzu moja kwa nia ya kuitukuza Ramadhani na kutukuza Ramadhani katika Qur'ani katika mwezi ambao imeshuka ndani yake. Kuna mambo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani hayapatikani katika miezi mingine. Kwa mfano swala ya tarawih. Wingi wenu huu unanishawishi niwaone leo pia baada ya Isha mmejaa hivi hivi kama mlivyojaa wengi sasa hivi katika Ijumaa na Isha ya leo na ya kesho na zote zitakazobaki, tuswalini kwa wingi huu na tarawih zogo kama hivi, tena rakaa 20. Wala asitokee mtu akakusumbua na chini ya rakaa 20 na maneno mengi. Rakaa 20 aliyokuja kuziweka wazi ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, sio Walidi al-Hadi, wala sio shekhe wa Walidi al-Hadi, wala shekhe usiompenda wewe, ni Umari ibn al-Khattabi, mmoja katika makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka aloziweka rakaa 20 jamaa, kipindi hiko maswahaba wenziwe wote walikuwepo, ukimwacha huyo Abubakari aliyofariki, lakini Uthmani alikuwepo, Ali unampenda wewe alikuwepo, Huzaifa ibn al-Yamani alikuwepo, Ubaya bin Kaabi alikuwepo, Abdallah ibn Umar alikuwepo, Abdallah, wale maabdallah wanne wote. Kuna Abdallah wanaitwa Arbaul Abadila, Arbaul Abadila, maabdallah wanne wa kisheria, maswahaba wote walikuwepo, ukuwepo wewe tu na mimi, na wote hawakumpinga. Mimi na wewe hatukuwepo. Hivi Athumani asimpinge Umari, umpinge wewe huku Magomeni Kigogo? Acha hizo bwana, hebu liangalie vizuri, tulia tulia kidogo utizame. Uthmani na Ali, Muawiya alikuwepo, Huzaifa ibn al-Yamani alikuwepo, wote wasimwambie Umari unafanya mambo gani bwana? Alafu Umari unamjua Umari mwenzio sio kama mimi na wewe, mpaka leo hujui unakwenda wapi. Sio pepo, ukitoka hapa hujui unakwenda wapi, ama Msasani au Kariakoo. Mwenzio Saidina Umari anajua anakwenda peponi. Katika wale ashara mubasharuna bil janna, Umari yupo. Omari yupo Ibn al-Khattab ni katika watu 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataja, fulani fil janna, fulanu fil janna, hakuna Walidu fil janna wala Miraju fil janna, lakini Umaru fil janna yupo.
Huyu kaweka rakaa 20 ataka uende na wewe peponi, unaanza kumtiatia maneno, unang'ang'ania hizo za kung'ang'ania. Acha hilo jambo bwana, huyo shetani anakufatafata bwana. Na hadithi ya mama Aisha hiyo ambayo kwamba inakutia tabu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzidisha katika Ramadhani wala nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 8. Hebu itizame vizuri kama wewe unajua Kiswahili, tuiache kwa Kiarabu chake. Mama Aisha ndo kasema hakuzidisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani na nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 8. Si ndio hadithi inayozungumzia tarawih rakaa 20 hiyo? Wewe nikasema ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kwani tarawih inaswaliwa nje ya Ramadhani? Kuna tarawih nje ya Ramadhani? Maadamu kwamba ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, basi hazungumzii tarawih, anazungumzia kinachoswaliwa ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, nayo ni tahajjudi. Usijisomee, someshwa. Hakuzidisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhani tahajjudi yake na nje ya Ramadhani tahajjudi yake zaidi ya rakaa 8. Tarawih inakuja Ramadhani tu. Na yasema haya kwa kinywa kipana, kwa nafasi tulizokuwa nazo na fursa tunazozipata, tuambiane ukweli ili tupate kuelewa. Na pashike hapo tu, ikiwa Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, watu wawili hawa anasema mimi ndio mji wa elimu na huyu Ali ndio mlango wa kuingilia katika mji wa kielimu. Huo mlango wa kielimu haukumkataza na kumpinga Umari, ukaswali nyuma yake. Wewe mlango si wa kwenda wapi unapinga? Litizame vizuri hili, kuna kitu kinakuzunguka zunguka. Tujitahidini Ramadhani ya mwaka huu tuswalini tarawehe kwa wingi kama hivi, tena rakaa 20 tulizowekewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattabi aliozielewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidina, kamateni sunna yangu mimi na sunna za makhalifa wangu wema. Omari hayupo hapo? Mbona yupo Omari mzima mzima, tena wa pili tu baada ya Abubakari ni yeye. Lakini pamoja na hivyo tuhakikishe tunakuwa wakarimu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama tunamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe makarimu, tusaidiane, tubembelezane, tuoneane huruma, tujitahidi hasa kufanya kila kinachowezekana kwa wingi. Hata hizi nyiradi hizi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Kuna watu hivyo zikisomwa hizi hawazipendi, hiyo ni hatari. Katika hadithi aliyopokea Ibn Khuzaima, hadithu sahihi, imekuja wazi ndefu, muda haututoshi kusema haya yote, lakini nichukue kipande. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia katika hadithi hiyo kuhusiana na Ramadhani, anasema fastakthiru fihi min arba'i khisalin. Fastakthiru, hakusema faakthiru. Tufatane wenye lugha yetu, fastakthiru, zidisheni sana sana, ndio maana fastakthiru pamoja na sini na yote. Aziyadatu fil mabani tushiru ziyadata fil maani, watu wa serufi wanasema kuzidisha maneno maneno katika mijengo ya Kiarabu kuna maanisha kuzidisha maana nyingi katika maana ya msemo. Fastakthiru, kithirisheni sana, fihi, katika mwezi wa Ramadhani, min arba'i khiswalin, mambo manne. Mambo manne ambayo ni yapi? Akasema khaslatani turudhuna bihima rabbakum, mambo mawili mkiyafanya mnamridhisha Mungu katika hayo mawili. Wa khaslatani la ghina bikum anhuma, na mambo mawili nyinyi mnayahitaji sana. Kisha akayaweka fa amma khaslatani allatani turudhuna bihima rabbakuma fashahadatun alla ilaha illa Allah. Ama mambo mawili ambayo mnamridhisha sana Mola wenu, la kwanza ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, na la pili tastaghfirunahu, mnamtaka msamaha, ndio ile wanastaghfirullah. Wa amma khaslatani allatani la ghina bikum anhuma, na ama mambo mawili ambayo mnayahitaji sana nyie katika maisha yenu ya sasa na baadaye ni kusemaje?
Fatastaidhunahu anin nar, mnamuomba awaweke mbali na moto. Watasaluna aljanna, na mumuombe pepo. Ndio yale yanayosemwa katika kile kijimbo. Nimemsikia hapa mzee Mursalina akizisema sana zile nyimbo, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, mawili hayo, mawili tena, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, yako hapo. Ni maneno ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hamuyasemi haya sana nje ya Ramadhani. Wakati wake kama ilivyokuwa tarawih iko ndani ya Ramadhani, na maneno haya yasemeni sana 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 sana. Na kwa nini baada ya swala aseme sana? Kwa sababu katika hadithi aliyopokea Ibn Abu Umama, masahaba wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu duain asma'u ya Rasulallah, dua gani Mungu anaisikia zaidi? Akasema na sehemu mbili, fi jawfi laili al-akhir, usiku wa manane, wa dubura salawati maktubati, na baada ya swala za faradhi. Hiyo ndio elimu inayozungumza na ndio maelekezo ya Uislamu. Ramadhani tumejiwa, usiwe muda wetu wa mizozo wala usiwe muda wetu wa maneno maneno, kila siku tunaambiana hayo hayo tu kwa kubishana au kwa kufa. Hapana, ni mwezi wa kuzikimbilia fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, msamaha wake, rehma zake na kupata yale mazuri ambayo ametuandalia ndani ya Ramadhani. Ni mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannau an takuna sana kulluha ramadhani, lau wangejua umma wangu ya ndani ya mwezi wa Ramadhani wangetamani mwaka mzima uwe kama Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa sihhatan fil wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina judurat buyutina haula'i la khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.